Rais Kikwete amebainisha kwamba tatizo kubwa la nchi hizo linatokana na kutegemea zaidi mvua ambazo hazitabiriki, na akatoa mfano wa Tanzania ambayo ipo katika hatari kubwa ya kukabiliwa na upungufu wa chakula kutokana na mvua iliyotegemea kunyesha kuanzia mwezi Oktoba mpaka sasa ni mwezi Desemba, bado haijaweza kunyesha.
We have to look into how to address the ever-changing weather patterns and how we can make a living, and how we can maximize the little rains that we get and produce enough food for ourselves. Again, how to minimize agriculture-related activities that are destructive to the environment while maximizing the potential to mitigate climate change. We need to come up with a clear regional policy and implementable plans, action plan that will halt and reverse the current human actions that are destructive to the environment.
Kwa upande wao, Rais Mwai Kibaki wa Kenya na Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi wametaja mikakati inayoweza kuziokoa nchi hizo za Afrika Mashariki ambazo wameeleza mazingira yanazipa uwezo wa kuzalisha chakula cha kutosha kwa matumizi ya ndani ya nchi zao na ziada ya kuuza nje.
Excellencies, our region is endowed with a huge potential and capacity to produce adequate food for local consumption and for export. However, the uneven distribution of production endeavors has resulted in surplus production in some areas.
Within our community, the annual population growth is about 3%, while the average GDP is about 5%. Although this situation is encouraging, our populations are still facing famine and hunger, some dying as a result.
Katika mkutano huo, Rais Paul Kagame wa Rwanda amewakilishwa na waziri mkuu wake Bwana Bernard Makuza, huku Rais Yoweri Museveni wa Uganda akiwasilishwa na waziri wa mambo ya nje Bwana Sam Mutesa. Naye mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Hafsa Mossi akifafanua ameeleza kwamba miongoni mwa mkakati unaoangaliwa katika mkutano huo wa kwanza wa aina yake kuwahusisha wakuu wa nchi ni kuondoa vikwazo vinavyokwamisha kutoa chakula kwenye nchi yenye mavuno mengi kupeleka kwenye nchi yenye njaa.
Muhimu zaidi ni kwamba kuna baadhi ya nchi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki huwa zinakuwa na chakula cha kutosha. Wakati mwingine unakuta kuna nchi nyingine ambazo kuna nchi wananchi wanaathirika na njaa. Kwa hiyo madhumuni hasa ni kujaribu kuangalia vile tunaweza kulipa swala la kilimo na ufugaji kipaumbele zaidi.
Ni mkutano wa kwanza wa aina yake ambao unaokutanisha wakuu wa nchi za Afrika Mashariki kwa lengo la kujadili usalama wa chakula pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo inaelezwa kwamba yamekuwa yakiathiri sana eneo hili la Afrika Mashariki. Nikiripoti kutoka hapa Ngurdoto, nje kidogo ya mji wa Arusha, mimi Novatus Makunga wa ITV.
Moto mkubwa ambao chanzo chake bado hakijajulikana umeunguza soko kuu la jiji la Mbeya eneo la Uhindini na kuteketeza baadhi ya maduka makubwa pamoja na mali zake. Tujiunge na mwandishi wetu Festo Sikagonamo kwa taarifa zaidi.
Moto huo ulianza muda wa saa 2:30 usiku na kuendelea mpaka saa 7 baada ya kushindwa kudhibitiwa mapema na kikosi cha jeshi la zimamoto cha jiji la Mbeya licha ya kuwahi kufika katika eneo la tukio. Mwenyekiti wa soko hilo lenye zaidi ya maduka 100 na wafanyabiashara zaidi ya 1000 Bwana Emily Mwaituka pamoja na watu waliounguliwa mali zao wanasikitika na kusimulia jinsi ilivyokuwa.
Yaani umoto umetuingiza hasara kubwa, na vile vile watu wamekosa ushirikiano. Zimamoto jumla tuseme hatuna, kwa sababu gari zimewahi sana wakati moto huko mdogo. Wale vijana wa zimamoto wenyewe umesikia hawana vifaa vyovyote vya kuwakinga.
Sasa mtu anakuja amevaa koti tu, anashika mpira, anakwenda kupambana na moto. Ule moto una moshi, sawa, ule moshi mkali, usoni hamna kitu, mdomoni hamna kitu. Matokeo yake hata wao walikuwa na wakati mgumu wa kuzima huo moto, ndio maana wakashindwa.
Jiji mfano hamna msaada wowote. Sisi tumewahi hapa, moto uko kidogo, unawaka sehemu hiyo ya chini kidogo, lakini zimamoto wamekuja hapa wanajivutavuta, hata kazi yoyote hawana, hata magari ya zimamoto hamna. Sielewi maana ya kuitwa hili jiji ni nini.
Kama mkazi wa Mbeya tuna masikitiko makubwa sana kwa ndugu zetu ambao tayari walikuwa wamejiandaa na sikukuu za aina mbalimbali, Krismasi, mwaka mpya, watu wengine wamekopa mali nani mikopo mbalimbali kujaza mali katika maduka yao ili waweze kufanya biashara.
Mkuu wa kikosi cha zimamoto Sajenti Charles Ngoe anakiri kuzidiwa kwa kikosi chake na akaeleza vikwazo vilivyochangia kushindwa kudhibiti mapema moto huo.
Lakini jiji la Mbeya wangekuwa wamejaribu kudhibiti kuna nini kuhusu barabara, gari itakiwa ingie humu ndani na kudhibiti moto, kwa sababu tulikuwa tunazima mpira mwingine unazunguka, mwingine tunazunguka. Lakini sasa tatizo kubwa, barabara hamna ndani ya soko jiji la Mbeya.
Akitoa taarifa ya jumla ya kikao cha ulinzi na usalama cha mkoa kilichoketi kwa ajili ya tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Bwana John Mwakipesile amesema hakuna aliyepoteza maisha wala kujeruhiwa na kwamba masoko yote ya mkoa wa Mbeya yamejengwa vibaya na yapo kama bomu linalosubiri kulipuka.
Ni kweli ile soko limeungua, wataalamu.